Mahakama ya Hakimu Mkazi Arusha imemsomea mashtaka 7 Feruzi Khani mwenye asili ya Asia katika hospitali ya Jobi iliyopo jijini Arusha ambako alikuwa amelazwa. Mwezi Februari mwaka huu, Khani aliunganisha kifaa cha mawasiliano chenye uwezo wa kunyonya na kuingiza mawasiliano nchini bila kuwa na kibali cha serikali na hivyo kuisababishia serikali hasara zaidi ya shilingi milioni 600. Taarifa zaidi tuungane na mwandishi wetu Sechelela Kongola kutoka mkoani Arusha.
Baadhi ya wakazi wa jiji la Arusha wakiwa wamejitokeza kando mwa hospitali ya Jobi iliyopo katika eneo la Ngarenaro kushuhudia mwenendo wa kesi ya raia mmoja mwenye asili ya Asia ambaye anadaiwa kujiunganishia mawasiliano kinyume na taratibu za serikali. Wakili wa serikali Alice Mtenga ndiye aliyesoma mashtaka 7 yanayomkabili mtuhumiwa huyo ambaye amedaiwa kuisababishia hasara serikali ya zaidi ya shilingi milioni 600. Mara baada ya kusoma mashtaka hayo, wakili wa serikali Alice Mtenga pamoja na mwanasheria mkuu wa mamlaka ya mawasiliano nchini TCRA Johannes Karungura wakazungumza na waandishi wa habari kuhusu mwenendo wa kesi hiyo.
Mshtakiwa huyo leo hii wakati akienda kutafutwa alijificha na akajifanya anaumwa katika hospitali hii. Alitaka kutoroka, lakini kwa juhudi za jeshi la polisi, mahakama na ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali tumeweza kumtrace alipo na tumemsomea mashtaka katika hospitali hii.
Na leo tumekuja kumsomea mshtakiwa mashtaka yake, na kwa hiyo yuko bado chini ya ulinzi na kesi itakuja tena kwa kutajwa tarehe 1 mwezi wa 6 mwaka 2015.
Licha ya waandishi wa habari kupewa kibali cha kupiga picha, lakini baadhi ya ndugu hawakutoa ushirikiano na kuzua hali ya sintofahamu.
Hapana, hiyo una break hapana. Kama amana anaingia na kamera ingie. Kama ni polisi, polisi wana photographer, haiwezekani. Tutafanya fujo hapa. Polisi wapige mabomu. Kwa sababu hii kitu haiko.
Sechelela Kongola, TBC1, Arusha.